Wanachimba hapa, ina maana watakuwa wameikata hapo, hawajatoa taarifa.
Fundi anaona maji hapa na anatumia, halafu unaniambia sijui.
Maji hawatumii hapa mama, maji yanatumika yale pale, angalia yanapotoka. Tunatumia maji yetu huko, hatutumii maji hawa.
Hapana. Inabidi mtueleze vizuri hii bypass imekaaje na nione bili yenu ya maji.
Sawa.
Seriously. Fanya hivyo haraka.
Hii nyumba haijafunguliwa, maji hamna humu, haijafunguliwa hapa. Tunatumia maji yetu mama.
Haina shida, maji yenu ni yapi?
Sawa mama. Maji ya wapi?
Hayo ni maji yenu ni ya wapi?
Haya, welcome hapa.
Okay, basi nione aliyefungua hapa na pako wazi na panaonekana panatumika na hiyo wetness unaiona.
Sawa. Hii sasa hivi wamefungua kuona hapa kwa mama. Hamna anayetumia, angalia hata miguu hapa kama kuna watu wametumia au nini, hamna. Na watu pia, mafundi pia wapo hapa waliokuwepo.
Sitahitaji kuangalia miguu ili mradi kuna bypass sihitaji. No, usinibishie. Ninao ushahidi wote na ukicheza tutafikishana pabaya. Nipatieni bili yenu ya maji na mwenendo mzima wa matumizi yenu.
Sawa.
Iko haya.
Sawa.
Kipenyo hichi hapo kiko wazi na mmekitindua.
Ndio.
Kinaonyesha robo tatu hiyo.
Pamechimbwa. Pamechimbwa hapa.
Pamechimbwaje sasa?
Pamechimbwa hapa kwa ajili ya kuweka drainage.
Haya, palivyochimbwa mbona mmepaacha wazi na hamjatoa taarifa DUWASA?
Bomba za drainage. Sasa mimi sijaambiwa wamechimba juzi mafundi.
Ni nani sasa kachimba?
Fundi
Fundi yuko chini ya nani?
chini yangu.
Sasa unaniambia nini sasa?
Sasa mimi nitajuaje kama yeye hajanipa taarifa kama imevunjika au haijavunjika, akakata hajakata? Mimi hajaniambia.
Aha, kama fundi sawa. Sasa iko hivi.
Naomba muangalie maji yangu
Haina shida, hatuna shida na hayo maji yako. Sisi tuna shida na maji yaliyokatwa na hicho kipenyo kiko wazi. Sawa? Kaka, sikiliza. Hatuhitaji hayo maji.
nataka media iangalie.
Wewe, hatufanyi kazi hiyo.
Yangu inayotoka muangalie.
No, serious. Let us get serious.
Mnajiuliza kwamba nafanya ujenzi maji natoa wapi?
Sikiliza. Aha, umesema kwamba yamechimbwa na fundi.
Nawaonesha maji ninapotoa.
Nimekuuliza fundi yuko chini ya nani? Chini yako. Hatuwezi kumhoji fundi, tunakuhoji wewe msimamizi wa ujenzi. Kwa hivyo mpaka sasa uko chini ya ulinzi, twende.
Nikuonea watu hiyo.
Hamna shida.
Kwa sababu hata mimi naweza nikatake action.
Hamna shida. Mahakama ndio itajua kama.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma, kwa maana ya DUWASA, tuna jukumu kubwa la kutoa au kusambaza huduma ya maji safi kwa wakazi wa jiji hili la Dodoma. Kama mnavyofahamu, tumepewa jukumu hilo na vile vile uondoshaji wa maji taka kutoka kwenye makazi ya wananchi, tukiwa katika sura hii ya makao makuu. Lakini katika jukumu hilo kubwa ambalo tunalitimiza, kuna baadhi ya wananchi ambao sio waaminifu wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya wizi wa maji au matumizi ya maji ambayo kwa kweli hayo maji yanakuwa hayalipiwi. Wanayatumia maji, wamefanya njia za udanganyifu, maji yale hayapiti kwenye mita, na kwa hiyo yanatumika yale maji hawalipii. Lakini pale kwake unamkuta ana mita na kiasi cha maji yanayosoma kwenye ile mita ni kiasi kidogo, na maji ambayo hayalipiwi yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo yanasababisha hasara na kutusababishia upotevu wa maji kila wakati. Kwa hiyo tunaendesha operation kali ya kubaini watumiaji maji hao ambao wanatumia maji isivyo halali kwa njia ya wizi na kutusababishia hasara. Na kwa kweli tumewabaini baadhi ya wananchi ambao sio waaminifu, na tunaendelea kuwashukuru wananchi ambao kwa kweli ni wazalendo, wanatupatia taarifa na wengine tunawabaini wenyewe au wezi wa maji, na hatua kali zinachukuliwa. Na ningependa kutoa wito kwa hao watu ambao wana tabia, watu wachache wenye tabia kutumia maji kwa njia ya wizi, kwamba sheria namba 5 ya mwaka 2009 ya usafi wa mazingira pamoja na maji safi, kwa maana ya usambazaji maji na usafi wa mazingira, ina adhabu kali kwa wale ambao wanabainika kutumia maji isivyo halali kwa njia ya wizi. Kuna mpaka vifungu pale kuhusiana na matumizi hayo, wanaweza wakashtakiwa katika vifungu vya uhujumu uchumi, na kulipa pia faini kubwa ambayo kwa kweli tusingependa watu waingie huko. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa wananchi, kwa kweli tutumie maji kwa mujibu wa sheria na kwa uhalali, tuyalipie kila mwezi kwa kadri tunavyoyatumia na kwa mahitaji yetu yaliyo halali. Tusiendekeze vitendo hivi vya wizi wa maji ambavyo kwa kweli ni aibu pale unapokamatwa. Na tunapozungumza sasa, kuna baadhi ya wateja wetu wachache tumewabaini na tunao, Tunashirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi vizuri na viongozi pia wa mitaa na wananchi wema wa maeneo husika hayo. Kwa hiyo tunaendelea kuwabaini. Kwa kweli kama mwananchi yoyote anahisi au anajua kwake amefanya maunganisho yasiyo halali, kwa kweli ajitokeze mapema sana, aje ofisini aseme mimi kwangu pana shida hii, asisubiri tukambaini. Itakuwa ni hatari kubwa kwa kweli. Hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Kuna adhabu za vifungo, kuna adhabu za kulipa faini na adhabu nyinginezo. Tunaweza tukakuchukulia hatua hata kwa mujibu wa sheria ya uhujumu uchumi, sheria yetu ya maji namba 5 hii ya mwaka 2019 ya usambazaji maji safi na usafi wa mazingira imeboreshwa zaidi na kutoa adhabu kali zaidi kwa hawa wezi wa maji.
Yangu ni Esther Gilioma, mkuu wa kitengo cha mapato, ambapo kimsingi pia kikosi cha ukaguzi kiko chini ya kitengo changu. Tuko kwenye operation funga mwaka ya non-revenue water. Kama mnavyoona, wafanyabiashara, wajenzi, kwa kawaida wateja wenye matumizi makubwa ndio wanaoiba maji. Mteja mwenye matumizi ya kawaida hajaribiwi sana mara nyingi kuiba maji. Kwa mfanyabiashara nadhani ana interest za kusave ili kupata faida kubwa. Jambo hili linaigharimu DUWASA kwa sababu maji haya yanasukumwa kutoka umbali mrefu na kwa gharama kubwa sana. Na gharama hizi ni pamoja na usambazaji wa maji. Wito wangu kwa wananchi wa Dodoma wanaotumia maji ya DUWASA, tafadhali tumieni maji yanayopimwa katika mita zilizowekwa na DUWASA. Hii itaisaidia sio tu DUWASA kuwasaidia wananchi wengine, bali itaokoa pesa nyingi za serikali ambazo ziko invested kwa DUWASA kufanya mambo mengine. Tafadhali tumia maji yanayopimwa kuepuka usumbufu kama ulivyoona, ikiwa ni pamoja na kupelekwa mahakamani, kudhalilika. Nadhani ifikie mahali tubadilike. Ninaweza nikasema kwa wiki nzima tumekuwa na average ya kukamata watu 3 mpaka 4. Na ukishaanza kuona hivi, ina maana ni tabia inayoambukiza kuona labda kwamba DUWASA haiko kazini. No. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, DUWASA iko kazini. Na ukiiba tunazo mbinu nyingi mno za kubaini wizi wa maji. Lakini pia ninaomba kwa wale wadaiwa sugu waliositishwa huduma ya maji, mfike DUWASA namba 31 tuone namna nzuri ya kurejesha maji kwa kupewa mikataba kulipa kidogo kidogo.